Alafu washenzi wengine wanasema ati Kasongo Ruto must go. Kuma nina zenu hao ambao wanasema hivyo. Kwani amekaa kwa kiti ya mama yako?
MP Farah Maalim alitukana aidha Wakikuyu au akatukana watu wa Kenya na akawaita majina baya sana. Mimi siwezi nikataja nikiwa mchungaji, na alitana hiyo maneno mbele yako na hukumkashifu, hukumwambia apologize.
Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niwafahamishe yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Mbunge wa Dadaab kutoka kule Garissa County, Farah Maalim, kuna matamshi ya matusi ambayo aliyazungumza hapo jana kuhusiana na Wakenya pamoja na vijana wa Gen Z ambao wanaonekana kumshinikiza William Samoei Ruto aweze kujiuzulu. Wakenya ambao wamekuwa wakipingana na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, na ni jambo ambalo mtazamaji limeweza kuwakasirisha wananchi, na sasa wanamtaka huyu mbunge aweze kufurushwa kutoka ndani ya chama cha Wiper, kwa sababu pale mwaka wa 2022 alisimama na chama cha Wiper ndiposa akaweza kukishinda kile kiti cha kuwa mbunge kule maeneo ya Dadaab, Garissa County. Kabla sijaendelea zaidi mtazamaji, nataka tu nikupe fursa uweze kusikiza vile ambavyo huyu mbunge alizungumza akiwatusi wananchi, alafu baadaye mtazamaji nitakuwekea pia maoni ya wananchi kuhusiana na haya matusi ya Farah Maalim akiwatusi wananchi ambao wamekuwa wakitetea haki zao, akiwatusi wananchi ambao wamekuwa wakipinga uongozi mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza. Hapo awali mwaka uliopita ni huyu huyu mbunge mtazamaji wangu ambaye alisema kwamba angepewa nafasi angeua vijana 5,000, wale vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakiandamana kupingana na utawala mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza. Nataka nikuwekee tu ujumbe mtazamaji uweze kusikiza, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Alafu washenzi wengine wanasema ati Kasongo Ruto must go. Kuma nina zenu hao ambao wanasema hivyo. Kwani amekaa kwa kiti ya mama yako ama baba yako? Amekaa kwa kiti yetu sisi, na tutamchagua, tutamrudisha with 99% from Northeastern Province, Upper Eastern, wafugaji wote. Na nyinyi mtaniahidi mtanipa mimi 99% ama 100%. Mtanipa ngapi? Mtanipa ngapi? Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, nataka usikie hii. Umeinitiate programs katika constituency yangu.
Lakini ni mzuri kuongea ukweli. Mr. President William Samoei Ruto, in front of you, MP Farah Maalim alitukana aidha Wakikuyu au akatukana watu wa Kenya na akawaita majina baya sana. Mimi siwezi nikataja nikiwa mchungaji, na alitana hiyo maneno mbele yako na hukumkashifu, hukumwambia apologize. When all that things is being done in your ears and in your eyes by the people who are elected by the Kenyans, they are using abusive language. Anatukana maneno ingine mabaya in front of all the people in Eastern. Seriously, Mr. President, mimi kama mtumishi wa Mungu, ni nini hii? What is this you are planting to the Kenyans? What are these you are planting to the people of Republic of Kenya? The same case, Oscar Sudi, when he was on the roof of his car, aliongea matamshi mabaya akitukana watu wa sehemu zingine, au anatukana watu akisema watu wa Nairobi. What are you planting, Mr. President?
I'm telling you like a man of God, what you are planting, you will reap. What you are planting, Mr. President, and I am not fearing you. I'm fearing who called me, the mighty God, because he has put my words in you. Mr. President, tell these people not to plant violence. Tell them not to plant that words they are planting, because everybody who has planting, one day it will germinate and everybody will reap what he has planted. Mr. President, I beg you like a man of God. I am begging you like a prophet of God. Farah Maalim and Oscar Sudi, what are these words they are planting to the Kenyans? It is all over in the social media. And I can put those videos after I have finished this as a man of God. Mambo ingine si mzuri ya kuongewa na viongozi. Ni mzuri kukashifu hiyo maneno kwa sababu ya kutukana watu akiwaita kuma za mamao. Is that kama ni wewe utukanwe na mama yako, how can you feel, Mr. President? Already you know how we respect your mother, who bring a brilliant, wise man like you. But somebody can come and abuse you with your mother. What is Farah Maalim and Oscar Sudi? They are talking and they are abusing people with their own mother. This is not good, Mr. President. When these people are talking in front of you as the President of the Republic of Kenya, you are disgracing yourself. You are tarnishing your name to the people of the Republic of Kenya, and you are tarnishing your name to the global, to the whole world. When people are singing, when people who are here hearing, people who are abusing people with Swahili language. This is not in order, Mr. President. Ninakwambia kama mtumishi wa Mungu, nakwambia kama mnabii wa Mungu. Please uproot that seeds that are being planted by Oscar Sudi and Farah Maalim. It will not bring a good result. I am telling you, I'm begging you, like a concerned in Kenya, like a man of God, like a prophet of God. Mr. President, thank you.
Ati hiyo Falamarim, si Fara, Falamarim. Wakikuyu mko wapi muite huu mtu Falamarim? Ati ametuita nini? Ati kumanina za kumanina, by the way, kumanina zi kwa nini by the way? Okay, tunajua kuma ni nini but hatujui nina. Nina ni nani ama ni nini? Anyway, and to other news, our official opposition leader Francis Gaitho has given us a holiday on the 27th of this month as a sign of civil disobedience to this abducting and unaliving of young people's government. Hapo ndio tuko.
Ruto alalamika pale Uasin Gishu. Pressure to increase or decrease. Ruto alalamika. Watu wa mtandaoni, watu wa X, watu wa TikTok, watu wa Instagram, wale wa Facebook, tafadhali mkanye makali. Hivyo ndio Ruto asema. Ame feel the heat, ame feel pressure. Mtandao, unajua nyinyi watu wa mtandao mngepewa ile trophy. You won 2024.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza Farah Maalim, ni kweli ni matamshi ambayo yalikuwa ni ya aibu kuyazungumza mbele ya William Samoei Ruto, matamshi ya matusi, kuwatusi wananchi ambao walimchagua William Samoei Ruto, eti sasa wanakuwa wao ni wajinga, wao ni wapumbavu. Anawaambia kumanina zao. Hilo ni jambo ambalo mtazamaji wangu hatujawahi kulisikia kutoka kwa mbunge yoyote ama kwa kiongozi yoyote akizungumza mbele ya William Samoei Ruto kuwatusi wananchi. Hao wabunge kulingana na vile ambavyo wanazungumza ni kama hawana haja kabisa na William Samoei Ruto kutawala pale mwaka wa 2027.
Kuna baadhi ya wabunge ambao wamekuwa wakizungumza vibaya sana kuhusiana na wananchi. Wamesahau ya kwamba pale mwaka wa 2027 watarudi tu hapa ground waanze kunyenyekea kwa wananchi wakiomba kura, lakini kulingana na vile ambavyo wanaendelea kuzungumza wakiwakashifu wananchi ambao wanaendelea kutetea haki zao wakidai haki kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza, inaoneshana kabisa William Samoei Ruto hawezi akapata kura zozote. Na ni hawa marafiki wa William Samoei Ruto wakiwemo mawaziri pamoja na wabunge wanamfanya William Samoei Ruto akuwe one term president. Hakuna rais ambaye anazunguka na watu ambao wanaendelea kutusi wananchi anaweza kuchaguliwa tena. Kitu cha kwanza, William Samoei Ruto anastahili kubadilisha hawa wabunge ambao wanamzunguka, wabunge ambao wanaendelea kukejeli wananchi, wabunge ambao wanaonekana wako na nia mbaya kwa watu ambao wanaendelea kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Kama William Samoei Ruto yupo tayari kweli kuchaguliwa tena kwa muhula wa pili, ni lazima aanze kujitenga na watu ambao wanaonekana kutofautiana na wananchi, kwa sababu ni hao wananchi ndio watakuja kuichagua tena hii serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo kama mambo yataendelea kushuhudiwa kama vile ambavyo unaona wabunge wanasimama wanatusi wananchi, wabunge wanasimama wanasema ya kwamba watadili na wale watu ambao wanakejeli serikali ya Kenya Kwanza, wabunge wanasimama wanatusiana na viongozi wengine, kama lile jambo la Kimani Ichung'wah ambalo lilitokea kule Bungoma. Ni kitu ambacho kilikuwa ni cha aibu sana. Kiongozi wa hadhi ya Kimani Ichung'wah kumtusi gavana wa Trans Nzoia County George Natembeya mbele ya William Samoei Ruto. Mtazamaji, nakuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo sio kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.